Kazi yake, kazi yake, si nisikize ground nimalize kazi. Masinga, Masinga, hapa mnasemaje? Ati mnasemaje Masinga? Ati Masinga mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe King'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, sisi tumefika hapa Masaku. Gaza, safari ya kupeleka Kasongo nyumbani imeanza hapa Ukambani. Wakamba mko tayari? Huyu jamaa aende kabisa? Mumeamua? Riggy G ako kadi, je wewe? Riggy G ako kadi, je wewe? Mumejipanga? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Gen Z mko kadi? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Akisikia Gen Z anatetemeka. Si ndio? Sasa pale mlimani nimemkalia ngumu. Analia kama panya imeshikwa na mtego. Si ndio? Juzi amekuja hapo mlimani, amekuta mwenye boma. Si ndio? Kuna boma haina mzee? Si hapa Ukambani iko mzee wa boma? Mzee ya boma ni nani? Mzee ya hii boma ni nani? Si lazima apewe heshima? Sasa pale hawezi ongea na mtu bila kulipa. Sisi ni wafanyabiashara. Kasongo tulimalizana na yeye ikabaki biashara. Tukasema ukitaka kuongea na sisi uchote. Na pale tumeharibika. Hatuchukua pesa kidogo. Kasongo kwenda mkutano yake ni 3,000. Kupiga makofi 2,000. Kumuonesha meno kucheka 2,000. Sasa amekuja mazishi. Hawezi enda mazishi bila kulipa watu. Ametoa milioni 15. Amepatia wabunge, leteni watu wanishangilie na wapigie Riggy G kelele. So mimi nanyamaza tu. Nikaambiwa na watu yangu, ai, Kasongo analipa watu kuja ati wakupigie kelele. Nikauliza, hii watu wanakuja ni watu ya wapi? Nikaambiwa wanatoka Kinangop. Oh, wapi ingine? Pahali inaitwa Ndaragwa. Na wapi ingine? Pahali inaitwa Kipipiri. Ah, nikaambia watu yangu, then hakuna shida. Kama ni hao wanakuja, wacha tukutane na Kasongo kwa kiwa. Hey, saa ile nimeitwa. Ile watu ya Kasongo yote wamesimama nasema mtoto wetu, mtoto wetu, mtoto wetu. Kasongo wako pale ameanza kuitisha maji. Chupa 10 na ngapi? Eh? Amekunywa chupa 10 na ngapi? Nimemwangalia kwa macho. Nimemwambia wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe. Wewe ni mtu ya uongo. Umedanganya sisi siku ya kutosha. Na tumemalizana na wewe. Akaitisha maji. Akameza. Nikamwambia wacha kukunywa maji. Wacha nikwambie maana sisi tutakupeleka nyumbani. Nikamwambia wewe unaenda kuita sisi wa kabila. Tukikuchagua wewe huku unaitwa Kamau ama Karanja, wewe ulikuwa unaitwa Kipchirchir. Bora unatukana jamii, usijaribu tena kutukana jamii. Anaangalia ile mtu anaitwa Kindiki, ameangalia chini. Anaangalia mwingine, ameangalia chini. Wale watu yake wote wasaliti, wananchi wakasema hataongea. Sasa mimi nikaona hii Kasongo ameumia. Si alikuwa mtu yangu ya zamani? Unajua mimi pia ni Mkristo. Nikaonea hii mtu huruma. Sasa nikaambia Wakikuyu, tafadhali msipigie hii mtu kelele. Wacha aongee, alafu akimaliza akwe. Sasa hii mtu akifika pale na nimemuombea ruhusa, anaanza kiburi. Mimi sitaki ruhusa ya mtu yote kuongea na watu. Watu wanaanza kutoka moja moja, moja moja, moja moja. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Sasa nimesikia tumemwakia pale ati atahamia hapa Ukambani. Ati atahamia hapa. Muko na nafasi na yeye? Sasa huyu mtu si ameharibu kila kitu? SHA inafanya kazi. Sasa walimu walikuwa kwa insurance inaitwa Minet.
Wametolewa, wamepelekwa SHA. Kulikuwa kwa Minet.